Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tafsiri ya kupotea nasema kama mwana wa Adamu alikuja kutafuta, nimetangulia kusema maana yake kuna kupotea. Sasa amepoteaje mtu? Tumsemee mtu sasa. Amepoteaje mtu? Paulo anapoandikia kanisa lililokuwa Rumi anasema hivi, kwa sababu watu wote wamefanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe mtu anapofanya dhambi anapotea. Sawa? Pindi dhambi inapotendeka, pindi dhambi inapofanywa au inapofanyika, yule anayeifanya, tafsiri yake katika ulimwengu wa roho, yule mtu amepotea. Yeye kwake anaweza akaona ni nafasi ya kurefreshi, anaweza akaona ni nafasi ya kufurahia maisha, yeye anaweza akaona ni namna ya kutoka kimaisha, lakini kwa jinsi ya kawaida kabisa katika ulimwengu wa roho ule unahesabika ni upotevu. Sawa? Na tukizungumza kupotea, maana yake hiki kitu kuna mahali kilitakiwa kiwepo, sasa hakiko pale. Huyu mtu kuna mahali alitakiwa ende, ameenda sehemu nyingine. Sawa? Katika ulimwengu wa roho kuna hatima mbili. Hatima ya kwanza panaitwa mbinguni, hatima ya pili panaitwa jehanamu ya moto. Sawa? Kwa hiyo kama mtu atabadilisha hatima asiende mbinguni, akaanza kuelekea jehanamu ya moto, kwa Mungu inahesabika kama amepotea. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kupotea maana yake ni kutokwenda kule ambako nilikuwa natakiwa niende. Nilikuwa naelekea Dar es Salaam, mimi nimekatisha, nimefika Iringa, nimekatisha, nimeenda Dodoma. Inatafsiriwa kama nimepotea. Sawa? Nilitakiwa nije hapa kanisani, nimekatisha, nimeingia kanisa lingine. Inahesabika kama nimepotea. Kwa sasa katika ulimwengu wa kwanza kabisa, wakati Mungu anafanya uumbaji, alimfanya Adamu ya kwamba Adamu, we utatawala na kumiliki, lakini Adamu akapoteza nafasi yake, kama vile ambavyo tulikuwa tunaangalia jana. Akapoteza nafasi ya kutawala na kumiliki, namba moja. Sawa? Alipokula tunda, yeye pamoja na mke wake walipopoteza nafasi ya kutawala na kumiliki, maana yake hata hatima yao katika ulimwengu wa roho ikawa ni jehanamu ya moto, sio mbinguni tena. Bwana asifiwe. Kama tunazungumzia sasa, sawa sawa, nitafundisha siku nyingine. Niishie hapa kusema kama tunasemea sasa kwamba hatima ya Adamu sasa sio mbinguni tena, ni jehanamu ya moto. Kwa nini? Ametenda dhambi. Dhambi ni kitu gani? Tukisemea dhambi, dhambi ni uasi. Sawa? Biblia inavyotufundisha dhambi, inasema dhambi ni uasi. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura 3, nisome mstari wa 3 na 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 na 4.
Inasema, na kila mwenye akaa katika yeye hana dhambi,
Ndio.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Kwa maana ya dhambi ni uasi. Sawa? Uasi maana yake ni nini? Uasi kwa Kiingereza tunaita rebellion. Sawa? Kwenda kinyume na mamlaka iliyo juu yako. Mamlaka inasema usifanye hivi, wewe unafanya. Mamlaka inasema usiende hivi, wewe unaenda. Mamlaka inasema usile hivi, wewe unakula. Mamlaka inasema usivae hivi, wewe unavaa. Manake umeasi. Sawa? Umefanya kinyume na mamlaka. Kwa hiyo tukizungumza dhambi, tunazungumzia kwenda kinyume na mamlaka. Sawa? Kuasi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Adamu alitenda dhambi, aliasi, aliambiwa usile, yeye akala, akahesabiwa ameasi. Na kwa sababu amehesabiwa ameasi, Biblia inatufundisha kwa mtu mmoja Adamu, dhambi ikaingia duniani. Sawa?
Na kwa mtu mmoja Yesu, Biblia inasema haki ikaingia duniani. Kwa hiyo kumbe kupitia Adamu dhambi iliingia duniani. Sawa sawa. Kupitia Adamu uasi ukafanyika juu ya uso wa nchi. Na kutokea siku ile unaposoma ukianza kufata mlolongo wa Biblia, kutoka Adamu ale tunda na mke wake, dhambi ikaingia. Kaini akawa mtu wa kwanza kufanya mauaji. Sawa? Wengine wakafuatia. Kabla ya hapo hapasikiwi mauaji, ila baada ya dhambi kuruhusiwa walikula tunda, yakaja mauaji. Sawa? Zikaja ndoa za wake wengi pale mbele. Sawa? Yesu asifiwe. Kabla ya hapo ilikuwa ni ndoa tu ya mke mmoja, Adamu pamoja na nani? Na Eva. Lakini baada ya dhambi kuingia, uasi ulipoingia. Sasa tukizungumza uasi, maana yake umesema ni kwenda kinyume na mamlaka. Kuna matendo ambayo sisi huwa tunayaona kama ni dhambi, yale ni matokeo ya dhambi. Kwa sababu mtu hatatukana kama hajakukasirikia. Sawa? Bwana asifiwe. Mtu hata zini kama hajatamani. Sawa? Kuna vitu vinafanyika ambavyo ni matokeo ya uasi. Mtu anaanza kwenda kinyume na mamlaka, alafu baada ya hapo anaenda kutimiza vile tunavyohesabu sisi ni dhambi, yale ni matokeo yake sasa. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa anasema hivi, ninafundisha kipengele cha tunapotea poteaje. Mtu anapotelea kwenye dhambi. Sawa? Yaani mtu anapoasi, Biblia kwenye ulimwengu wa roho kabisa, mbingu zinatafsiri amepotea. Sawa? Ila yeye na maisha yake na namna yake, nimesema anaona sasa amefanikiwa kimaisha, kwa sababu anafanya namna fulani ya kuishi, anaonekana amefanikiwa, ila kwenye ulimwengu wa roho anatafsiriwa amepotea. Na kama sasa amepotea, maanake anahitaji kutafutwa ili apatikane. Nani atamtafuta? Jina la Bwana libarikiwe. Nani ambaye atatoka aseme Makunja amepotea, niende nikamtafute? Ndugu zangu wao wanajua, wanaweza wakanitafuta. Je, nani anaweza kujua yuko mtu Dar es Salaam amepotelea dhambini, niende nikamtafute? Yesu ndo anajua. Sawa? Kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu. Oh, sio watoto, wana watu. Nianze na temu ya kwanza, watu. Sawa? Sisi wote ni watu wa nani? Wa Mungu. Kama vile sisi wote tulivyo watu wa Mama Samia Suluhu tukiwa Tanzania. Sawa? Rais wetu ni Samia, sisi wote ni watu wake. Lakini Mama Samia anao watoto wake aliowazaa. Sawa sawa? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kuna hapa duniani kuna watu wa Mungu, wanadamu wote ni watu wa Mungu, lakini kuna wana wa Mungu. Kuna watu wamezaliwa na Mungu. Sawa? Lakini watu wote ni jambazi, ni mchungaji, ni askofu, ni mtu wa Mungu. Lakini kuna mtu amempa Yesu maisha yake, ni mwana wa Mungu huyu. Sasa ili mtu aje kumpa Yesu maisha, kuna kutafutwa hapa katikati. Nani anamtafuta mwenzake? Sio mtu anamtafuta Mungu, ni Mungu anamtafuta mtu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa katika kumtafuta mtu, Mungu anasema sasa, Yesu Kristo zaliwa, nenda duniani ili ukanitafutie Makunja kwa sababu amepotea. Nenda duniani ili ukanitafutie mtu fulani kwa sababu amepotea. Hakuna namna ya kumpata, lazima azaliwe mtu kule duniani. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima azaliwe mtu aende. Yaani tukisema hapa tunatafuta mtu, maana yake kuna namna ambazo tutatumia kumtafuta. Sawa? Tutaenda kwenye vyombo vya habari, tutasema mkimuona huyu, na sisi tunatembea mtaa kwa mtaa, fulani, picha hii hapa, mmemuona huyu, tunamtafuta. Kwa Yesu naye anazaliwa, anatutafuta sisi duniani. Sawa? Hakuja kutafuta Wakristo kama hivi inavyotafsiriwa leo, kama Yesu ni wa Wakristo leo tukizungumza. Sawa?
Ukisema Yesu anasema mimi siko huko, mimi siko huko, mimi niko huku. Yesu hakuzaliwa kwa sababu ya huku, amezaliwa kwa sababu ya watu wote. Ndio maana anasema aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni watu wote. Sawa sawa. Yesu asifiwe. Ulimwengu sio dhehebu fulani, sio dini fulani, sio kabila fulani, sio watu fulani, ni watu wote walioko humo. Aliwapenda wote, akakuta sasa wamepotea, akaja kuwatafuta. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tumesema kwa sababu watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa Yesu Kristo anazaliwa ili aje kututafuta sisi tuliofanya dhambi. Kumbe watu waliofanya dhambi hasa hao ndio kipaumbele cha Mungu. Si sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yule ambaye tunamtazama leo tunasema ni mchawi, ni mzinzi, ni nani, huyo ndo kipaumbele cha Mungu. Kwa sababu tukiwa wazinzi, tukiwa watenda dhambi, ndio Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Angejitokeza tu mtakatifu, angejitokeza tu wako watu wazuri wazuri, maana yake Mungu asingekufa. Sikulikuwa na watu wazuri ambao wanamfurahisha. Alipoona sisi wote hatumfurahishi, wote hatufanyi mapenzi yake, akasema sasa wote wamepotea, ngoja nikawatafuta. Namna gani utawatafuta Yesu Kristo? Inabidi uzaliwe kule. Sawa? Inabidi uende kabisa ukaishi Tanzania, ukaishi kokote ili uwapate, kwa sababu tukitaka kuwapata Watanzania lazima tuende Tanzania. Bwana asifiwe. Hauwezi kumtafuta mtu aliyepotelea Tanzania alafu wewe uko bize kabisa huko Malawi huko, namtafuta fulani amepotelea Tanzania, atakwambia we nenda Tanzania. Namtafuta huko huko. Watakuelewa watu eh? Bwana Yesu asifiwe. Manake Yesu angekuwa anazunguka kwenye mitaa ya mbinguni kule, anaenda sio Yerusalemu, anaenda sio mbinguni sasa. Sawa? Namtafuta Makunja. Malaika wangemwambia Makunja hayupo huku, yuko kule Tanzania, yuko Mbeya, nenda Mbeya. Sawa? Sasa mimi nitamtafutia huku huku, asingenipata. Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akazaliwa Yesu Kristo duniani kwa sababu waliopotea wako duniani. Kwa na sisi tukisema tunawatafuta waliopotea lazima tuende waliko. Si sawa? Yaani hatuwezi kukaa hapa kanisani hapa tunatiana moyo hapa. Wako wamepotea, wako huko nje, wako huko nje. Sisi ndo tunawatafuta hapa. Lazima tuende kule nje waliko. Si sawa? Ndio maana tunatoka tunaenda nyumba ya kwanza kushuhudia. Tunaweka mkutano huko, tunaweka na vyombo vya muziki ili waliopotea wasikie. Sawa? Na yeye anayehubiri hachukui maiki, anasema haleluya. Mimi nataka hawa waliopotea huko Bwana atawatafuta tu. Mimi hawa hapa, hawa hapa. Sio? Tunaenda kwa waliopotea. Ndicho alichokifanya Yesu, akazaliwa kwa ajili yetu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Tafsiri yake ni nini? Kama Yesu asingezaliwa, maana yake sisi tusingepatikana. Hiyo ndio tafsiri yake. Sawa? Nisomee Wakolosai. Nisomee Wakolosai 1:13. Sijarudi kwenye kile kipengele nimesema kutafuta na kuokoa. Sawa? Wakolosai 1:13.
Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mwana wake.
Naye alituokoa. Sasa angalia kwanza, tumesema kwa Luka 19 mstari wa 10, alikuja kutafuta na kuokoa. Alikuwa anatuokoa wapi? Sisi tulipotelea wapi? Sawa sawa. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho una sehemu mbili. Sawa sawa. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na wa nuru. Sawa? Wa giza tumejifunza, tumesema mfalme wake ni Shetani. Wa nuru mfalme wake ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Sawa? Kwa hiyo, kwa sababu dhambi imefanyika, tumesema kuna mtu ameasi. Chanzo cha kupotea tumesema ni kuasi. Kuasi ndo kutenda dhambi. Tunapotelea wapi? Tukitenda dhambi, tukiasi, tunaingia kwenye ulimwengu wa giza. Sawa? Ulimwengu wa roho nini? Wa giza.
Ulimwengu wa roho wa giza bado kuna kaneema hapa katikati, bado kuna kanafasi hapa. Huyu mtu anaishi gizani katika ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu bado roho yake imo ndani katika mwili wake, anayo nafasi, anaweza akamrudia Yesu. Sawa? Siku roho yake ikiondoka, maana yake sasa hatima au mwisho wa ulimwengu wa roho wa giza ni jehanamu ya moto. Sawa? Mwisho wa ulimwengu wa roho wa nuru ni mbinguni. Sasa mtu roho yake inapotoka kwenye mwili wake, ikiondoka tu, maana yake huyu mtu Biblia inatufundisha anakwenda kutupwa kwenye ziwa la moto. Sawa? Kwa sababu wakati anaishi leo, anaishi gizani. Wakati anaishi gizani hajajua bado. Yeye anachojua ni namna fulani vya maisha. Si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hizi chenga chenga ninazozifanya hizi ndo maisha yangu yatakuwa bora. Yeye ndivyo anavyojua. Na kweli anafanya vile, ananunua gari, anafanya vile, anajenga nyumba, anafanya vile, anafaulu mitihani. Asichokijua ni kwamba anaishi gizani, alafu hitimisho lake ni jehanamu ya moto. Sawa? Kwa hiyo sasa Yesu anaposema alikuja kutafuta, yuko mtu yupo gizani. Ukitafuta kitu gizani lazima uwashe taa. Sawa? Kwa hiyo Yesu Kristo anazaliwa duniani, yeye ndiyo taa. Sawa? Yesu ni nuru. Ukisoma Yohana 1, tusomee pale. Yohana 1:1. Anza Yohana 1:1, nitakwambia ishi hapo. Soma haraka haraka, nitakwambia ishi wapi.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika kilichofanyika.
Ndio. Ndio.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio. Nataka hapo sawa. Sawa. Yesu Kristo anasema ndani ya Yesu ndimo limokuwa uzima, na ule uzima ilikuwa nuru ya watu. Ile nuru inang'aa wapi? Gizani, wala giza halikuiweza. Sawa? Manake Yesu Kristo ni nuru. Anapozaliwa, anazaliwa, kuna watu tumepotea, tuko gizani. Na Biblia inatusemea vizuri, inasema kwa kuwa wote, sio kama kuna kakikosi fulani ka watu kalipotea. Biblia inasema wote sisi tulipotea. Sawa? Sasa sio leo eh? Amen. Ninafundisha pale nyuma pale. Sisi tulishapatikana sasa. Sasa tusije tukawa tumepotea, yani tuko huku tena halafu tunasema tumo gizani. Hapo sasa tutakuwa tumekuja kupotelea kwa Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndani ya nani? Ndani ya Yesu kulikuwa na uzima ndani yake. Alafu ule uzima, anasema ndani ya Yesu kulikuwa na uzima. Sawa? Alafu kulikuwa na nuru. Alafu ile nuru inaweka inang'aa gizani. Maana yake sasa Yesu anazaliwa duniani. Nimekwambia kuna watu wapo gizani sasa. Yesu anawatafuta wale. Ni kama vile unachukua tochi, unawasha taa, unaanza kutafuta pesa iliyopotea. Ukishawasha taa unaweza ukaikuta. Maana yake Yesu anapozaliwa yeye ni nuru, akaangaza, akaja kututafuta. Alipotutafuta akatupata, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Kule gizani kule, maana yake iko nguvu inayowashikilia watu. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu inaitwa nguvu ya shetani. Uko uwezo, iko mamlaka. Usifikiri watu wanajiendea tu kule. Sawa? Ndio maana unakuta mtu anaweza kuwa anavuta sigara lakini anajuta. Hapendi lakini anavuta. Sawa? Watu wanafanya vitu lakini hawajisikii raha kufanya, ila anafanya. Iko nguvu inawavuta kule. Ndio maana anatumia neno alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Si tu giza, iko nguvu inayowavutia watu kule gizani. Sawa? Hawajiendei tu kwa sababu anataka. Yaani mtu anavutwa. Hapendi lakini anavutwa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu anavutwa, anajikuta amefika. Sasa akitafutwa amepatikana, Biblia inasema lazima sasa aokolewe. Kuokolewa ni kusalimishwa, ni kutolewa kwenye hatari. Kuna hatari baada ya pale. Leo anahisi, yani unaona anatembea anasema sisi ndo masista du wa mtaa. Sawa? Yani sisi ndo vijana ni wa mtaa, wanapiga vyuma, wanapiga vyuma, amejazia misuli. Kwa sasa wakikamata watu wanapiga roba, wanawapora hela, wanaishi maisha mazuri, wanaona yale ndio maisha. Sawa?
Lakini anaishi gizani. Sasa akishapatikana kule, iko nguvu ilimvuta aende huko, inabidi atolewe pale, kwa sababu akiachwa kule mwishoni ni jehanamu ya moto. Ndio hatari iliyopo. Kwa Yesu Kristo anamnusuru kumtoa kwenye ile nguvu. Yesu Kristo akasema akaja kutafuta na kuokoa. Alipompata akamtoa pale. Kolosai 1:13. Alipomtoa hakumtoa halafu ajui pa kumpeleka. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Sio sawa? Soma tena kama watu wamesahau. Kolosai 1:13. Kolosai 1:13, soma tena hapo.
Inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndio. Panahusisha kuhamishwa. Sawa sawa. Tunaposema tumeokoka, maana yake kuna kuhamishwa. Yaani sio kama, yani wewe huwezi kuwa umepoteza hela, unaitafuta unaitafuta, unaikuta huko, halafu unaiacha hapo hapo. Huwa tunafanya hivi. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unafanya hivi. Yaani umetumia nguvu zako zote utafute kitu, umekipata, halafu unakiacha pale pale. Biblia inasema hata sisi wenyewe tunafanyaga hivyo. Yaani nikipoteza kitu, nikikipata nakichukua. Ilikuwa ni pesa, ilifika uvunguni nachukua naweka mfukoni sasa. Halafu naiweka sehemu salama. Sawa? Nimeitafuta, nimeipata, niweka sehemu salama. Kwa hiyo anasema alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Tukio la kwanza ni kuhamishwa kutoka wapi? Kwenye nguvu za nini? Za giza. Kwenye ulimwengu wa roho wa giza ambako tulishikiliwa na nguvu, nimesema nguvu ya shetani. Sawa? Tulishikwa huko. Alipotupata ametuhamisha, maana yake anatuchukua, anatutoa. Hapa ndipo kwenye ulimwengu wa roho wa giza akatutoa, anasema akatuhamisha kwenye nguvu za nini? Za giza, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Uko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho wa nuru. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe wokovu tunapozungumza, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tunapookoka manake tumehamishwa gizani, tumepelekwa nuruni. Sawa sawa. Utaishi maisha bora siku ukielewa hivyo. Sawa? Kuna maswali hautajiuliza siku ukielewa hivyo. Kuna vitu hautafanya ukielewa hivyo. Sawa? Usipoelewa kwamba umehamishwa gizani, umeketishwa nuruni, unajitahidi kuishi kama wenzako wanavyoishi. Bwana asifiwe. Sasa mbona ni mabinti kama mimi? Mbona ni vijana wa kiume kama mimi? Mbona nao ni wazee kama mimi? Mbona nao ni wachungaji kama mimi? Kuna mchungaji A amehamishwa gizani, yuko nuruni. Mchungaji B hajahamishwa gizani, bado yuko gizani, ila ni mchungaji. Sawa sawa. Yuko binti mmoja, ni kweli tunafanana, ni kweli tunasoma darasa moja, ni kweli tunafanya kazi sehemu moja, yeye bado yuko gizani, ila mimi niko nuruni, kwa hiyo sipaswi kufanana naye. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uelewa ambao ukiupata kutoka kwa Yesu unaweza ukakusaidia. Unaweza ukajitambua, ukaanza kutembea duniani, alafu ukawa unajua mimi sio wa dunia hii, hata kama naishi duniani, mimi sio wa hapa duniani, mimi hapa ni mpitaji, wenyeji wangu huko mbinguni. Sawa? Kwa hiyo mambo ya dunia hii hayatanisababisha nibadilishe safari yangu ya kwenda mbinguni. Unajua hatima yako ni wapi. Usipojua hatima yako utajichanganya na wanaoenda jehanamu ya moto, kumbe wewe huendi jehanamu ya moto. Sawa? Wewe tunaweza tukaenda stendi, wako wengine wanaelekea, tukifika stendi pale mjini, wengine si wanaenda Mpanda Kigoma huko. Si barabara iko tu hapa unashuka hivi. Wengine wanaenda Dar es Salaam. Usipoelewa hatima yako, usishangane ushajichanganya gari la kwenda Kigoma, kumbe wewe unaenda Dar es Salaam. Ni magari haya haya, tunakuuliza vipi wewe? Ni magari haya haya. Kwani hapana rami huku? Unatuuliza hapana rami huku. Nipande huku. Hauendi Kigoma wewe. Wewe unaenda Dar es Salaam. Sawa? Sasa lazima uelewe lipi linaenda wapi na mimi ninaelekea wapi. Alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha, tumehamishwa. Bwana asifiwe. Kuwa mrokole sio jambo la kawaida. Sawa?